Ndege hiyo imewasili katika kiwanja cha KIA majira ya saa 11 za jioni, na miongoni mwa abiria wanaotajwa kuwemo ni watalii pamoja na wafanyabiashara. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangala akiwa katika kiwanja cha ndege cha KIA kushuhudia ujio wa ndege hiyo, anasema viashiria vinaonyesha kwamba kuanzia sasa hadi kufikia katikati ya mwezi Juni hadi Julai mwaka huu, Tanzania itaanza kupata idadi kubwa ya wageni wanaowasili nchini kwa ajili ya shughuli za utalii.
Tunaweza tukawa na uhakika kwamba mwezi Julai utakuwa ni mwezi mzuri kiutalii, kwa sababu walau kwa asilimia 75 nchi nyingi zitakuwa zimeshafungua mipaka yake na zitakuwa zimeanza safari, kwa sababu sasa hivi abiria wataendelea kukua taratibu taratibu kadri nchi za kule Ulaya na Asia zinavyofunguka na Amerika zinavyofunguka. Kwa hivyo kadri wanavyoweza kuconnect kutoka katika zile nchi ndivyo na sisi hapa tutaanza kupata wageni wengi zaidi wanaokuja hapa nchini. Lakini pia mashirika ya ndege pia nayo yataanza kuongezeka.
Mmoja wa watalii aliyewasili nchini kupitia ndege hiyo, Hansrud Buch kutoka nchini Uswizi, anasema ujio wao utaendelea kuwajengea imani watalii wengi zaidi duniani kuhusu usalama wa Tanzania na namna ilivyojizatiti katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19.
It's in Kilimanjaro, Ngorongoro, Serengeti is a paradise. It's a unique place, and I'm sure unique place right now is really difficult, but the clients, they are coming back slowly, slowly, and if they can have a message like today, we would make also a lot of marketing for this country, of course.
Kilimanjaro, Ngorongoro na Serengeti ni paradiso. Maeneo haya ni ya kipekee. Kwa sasa inaonekana ni vigumu, lakini taratibu wageni watakuja, na ndani ya muda mfupi ujao tutawashuhudia. Hivyo tuko pamoja.
So we are together.
Sekta ya utalii inachangia asilimia 18 katika pato la taifa, lakini ikitajwa kupata mtikisiko baada ya kuibuka kwa janga la CORONA duniani. Ramadhani Mvungi, Azam News, KIA Kilimanjaro.